Tunaanzia kwa taarifa ambapo huku Wakenya wakijitayarisha kuingia katika shamra shamra za Krismasi, Wizara ya Afya imesema kuwa ni sharti kila Mkenya achanjwe na kuonyesha cheti cha kuchanjwa ili kuweza kupata huduma za umma ukiwepo ama zikiwepo huduma za usafiri. Haya yanajiri huku vijana kutoka umri wa miaka 15 hadi 18 wakitarajiwa kuanza kuchanjwa kutoka tarehe 23 mwezi huu. Helena Aura na mengi.
Serikali ilisema kuwa haitawalazimisha Wakenya kuchanjwa dhidi ya COVID-19. Sasa imejitokeza wazi kusema kuwa kuna huduma ambazo Mkenya utazikosa kama hujachanjwa.
Everybody seeking in-person government services should be fully vaccinated and proof of vaccination availed by December 21st, 2021. Such service will include but not limited to KRA services, education, immigration services, hospital and prison visitation, NTSA, and port services, among others.
Haya yanajiri huku serikali ikisema kuwa kuna chanjo za kutosha nchini, ila ni watu milioni 6.3 pekee ambao wamechanjwa kufikia sasa. Serikali inalenga kuwachanja Wakenya milioni 10 kufikia Disemba. Aidha, imebaini kuwa Wakenya wengi walio hospitali kwa sababu ya korona bado hawajachanjwa. Na ijapokuwa idadi ya maambukizi imepungua kutoka asilimia 0.8 hadi asilimia 2.6 iliyorekodiwa kwa miezi miwili iliyopita, serikali inasema bado kuna haja ya kuwa macho.
However, because the virus is very unpredictable, we'll still remain very, very vigilant in terms of monitoring the numbers. But we are hopeful that going forward, even if you have to have another wave, it is likely to be a shorter wave. And in terms of its peak, it will be a low peak wave because of the number of people we have vaccinated and also because of the number of people who have been exposed naturally to the infection.
When seeking transport services, clients should A. Show proof of vaccination when using domestic flights. B. Show proof of vaccination before use of train services, that is SGR. C. Show proof of vaccination before boarding buses, matatus, and all regional travelers. D. All motorable operators, that is, drivers, conductors, boda boda riders, pilots, air hostesses, and all other working in the sector should be fully vaccinated and carry proof of vaccination at all times.
All facilities, both hospitality and travel, will require every person entering, being admitted, to have fully vaccinated certificates. And they're all digital, so it's easy to recognize. All national parks and protected areas will also demand the same from the 21st of December.
Wizara ya Afya imesema kuwa itafungua zoezi la kuwachanja vijana walio katika umri wa miaka 15 hadi 18 na chanjo ya Pfizer pekee kuanzia tarehe 23 mwezi huu. Sasa ni jukumu la kila Mkenya kuhakikisha kuwa amechanjwa ili kuweza kupokea huduma za serikali. Hii ni njia moja ya kuhakikisha idadi ya waliochanjwa nchini imeongezeka na pia kuzuia mchipuko wa wimbi la tano. Helen Aura, NTV.